Watuhumiwa hao wamebainika kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya ambao ni Saleh Hamis Basleman na Gawari Bachi Fakir. Wote ni wakazi wa Chukwani, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Kupitia biashara hiyo wamejipatia kiasi kikubwa cha fedha ambazo wanazitumia kwa njia ya utakatishaji fedha haramu kwa kununua magari ya kifahari, nyumba, viwanja na kuanzisha biashara hewa. Aidha, fedha nyingine zinachepushwa kupitia akaunti mbalimbali za watu binafsi. Mimi Kanali Burhan Zuberi Nasoro, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, ninatamka rasmi kwamba mali zifuatazo zenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 15,334,000 zinataifishwa kuwa mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tamko hili linafanyika baada ya kujiridhisha kwamba zipo sababu za msingi za kuamini kwamba mali hizo zimetelekezwa au zimepatikana isivyo halali. Watuhumiwa wote wawili hawakuripoti ndani ya siku 30 zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Aidha, mamlaka imejiridhisha kuwa mara baada ya operation kubwa iliyofanyika Tanzania Bara na Zanzibar, mali hizo zimetelekezwa na watuhumiwa hao. Kupitia sheria namba 8 ya mwaka 2021 ya dawa za kulevya Zanzibar, nimeanza kuchukua hatua kali za kukabiliana na mapapa na manyangumi wa dawa za kulevya Zanzibar pamoja na washirika wao. Mwisho, mtu yoyote ambaye hajaridhika na tamko hili anaweza kuiomba mahakama kufanya mapitio na ombi lake linatakiwa kuwasilishwa mahakamani ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya leo kama inavyoelekezwa na kifungu cha 73(4 cha sheria namba 8 ya mwaka 2021, sheria ya Zanzibar.